Na muda mfupi tu baada ya kisa cha kwanza cha virusi vya corona kuripotiwa humu nchini, viongozi wanataka kuweka mikakati kabambe ili kukabiliana na uwezekano wa kusambaa kwa ugonjwa huo. Kiongozi wa wengi katika bunge la Senate Kipchumba Murkomen amelitaka bunge la Senate na lile la kitaifa kuisaidia serikali kuweka hatua za dharura ili kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huo. Wakizungumza katika kongamano la siku tatu linalowaleta pamoja maseneta, washikadau katika sekta ya ugatuzi, baraza la wanahabari nchini pamoja na chama cha wahariri, viongozi hao wamewaomba Wakenya kutokuwa na wasiwasi baada ya waziri wa afya na kamati kutangaza baadhi ya mikakati. Aidha, Wakenya wametakiwa kuwa waangalifu na kuepuka maeneo yaliyo na idadi kubwa ya watu.
Even as Parliament, to quickly think about our response to this pandemic, Mr. Speaker. We cannot be, in fact, if there's anything we should do, is maybe on Tuesday, and before that Tuesday, plan for the how Senate can help the country in some of the suggestions on how to respond to protect our people and to protect our country.
Tusiweke taharuki sana na tusistuke. Let us not panic too much because the virus is manageable and the mortality rate is quite low, unlike things like influenza, which in 1918 killed almost 50 million people. So at least it is manageable. And again, it was not a question of whether this eventually will come. With the improved transport all over the world and the world literally becoming a global village, it was automatic that eventually in Kenya and any other country will have coronavirus.